ambao tumeusoma wa Zaburi ya 116 aya ile ya 12 na 13. Nasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Alafu mwandishi anasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Watheolojia wanasema Zaburi zimeandikwa na watu mbalimbali, miongoni mwao ni Daudi. Moyo wangu unashawishika kama kuna zaburi alizoziandika Daudi, hii nayo ni miongoni mwa hizo, kwa sababu ni zaburi iliyobeba ushuhuda, ushuhuda huo ambao unagusa moja kwa moja maisha ya Daudi. Nimchukue Daudi kama ndio muhusika mkuu katika zaburi hii. Anafika mahali anatafakari juu ya wema wa Mungu, anatafakari juu ya ukuu wa Mungu, halafu anaiambia nafsi yake, sio jambo la kukaa kimya, sio jambo la kusubiri kalenda ya kanisa, bali anaiuliza, nirudishe nini kama shukurani katika madhabahu ya Mungu kwa sababu ya wema na fadhili nilizozipokea kutoka kwake. Hasubiri watu wanaomzunguka wajibu, anajibu kwa nafsi yake. Anasema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Anaposema nitakipokea kikombe cha wokovu, maana yake nini? Kwa wema mwingi niliopokea kutoka kwa Bwana, sitaacha uhusiano wangu na Mungu wa wokovu wangu uvunjike. Agano langu na Mungu litadumu kuwa imara, kwa sababu sina Mungu mwingine zaidi ya huyu ambaye nimeshuhudia wema wake na ukuu wake. Lakini anasema hiyo haitoshi, nitalitangaza jina la Bwana. Wasomaji wa Biblia wanafahamu Daudi ametangaza vipi jina la Bwana. Zaburi tunazozisoma ni sehemu ya kutangaza kwake jina la Bwana, ikiwa ni sehemu ya shukurani yake kwa Mungu. Alipiga kinubi ikiwa ni sehemu ya kumsifu Mungu kwa uweza wake. Hekalu tunalolisoma katika Biblia na kuliita kwamba ni hekalu la Suleiman, malighafi yote, material ya kujengea lile hekalu, Suleiman hakuchangia hata msumari, zilikusanywa na Daudi, ikiwa ni mahali pa kulitangaza jina la Bwana kwa hekalu lililojaa utukufu, ikiwa ni itikio juu ya wema na fadhili alizozipokea kutoka kwa Mungu. Unaweza ukawa na maswali kidogo kwamba nini hasa kilimsukuma Daudi kufanya haya yote. Yako mengi, lakini nitasema mawili makubwa. La kwanza, Daudi alifahamu Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu anayehitaji shukurani, anayehitaji kushukuriwa. Ndio maana katika Zaburi nyingine maandiko yanasema, ingieni malangoni mwake kwa kusifu, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, na msiingie malangoni mwake mikono mitupu. Kwa hiyo Daudi alijua Mungu wetu ni Mungu anayehitaji kushukuriwa. Wasomaji wa Biblia mnafahamu muujiza aliofanya Yesu kwa wale wakoma 10 waliotakaswa. Wakiwa katika hali ya ukoma, akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maandiko yanasema wakiwa wanaelekea kwa makuhani wakatakasika ukoma wao. Na kwa sababu ukoma uliwatenga na jamii na mambo mengi, wengi wao wakarudi kwenda kusherekea uponyaji wao. Mmoja ambaye ni Msamaria akarudi miguuni pa Yesu. Yesu akamuuliza, je, hawakutakaswa wote 10? Lakini je, kama wote 10 wametakaswa, wale kenda wako wapi? Yule ndugu akasema, kwa kweli nilichoshuhudia pale kila mmoja ameponywa, lakini njia kila mmoja aliyoelekea baada ya muujiza wake anajua mwenyewe, ila mimi nimeona iko sababu ya kurudi katika chanzo cha muujiza wangu, ndio niende nikashangilie baadaye. Mavuno ya Jumapili ijayo ni Mungu anawasaka wale kenda aliofanya jambo fulani halafu hawajarudi madhabahuni kwake. Mgeukie jirani yake umuulize, hivi sio wewe unayetafutwa? Unajisikiaje unamuuliza yeye, kumbe ni wewe unayetafutwa? Mungu akupe neema ya kujitafuta. Ukitafakari wema, ukitafakari ukuu ambao Mungu ametenda katika maisha yako. Na ni jambo la kawaida la kibinadamu. Ni kama vile ambavyo unaweza ukatenda wema kwa mtu fulani. Umeshakusikia mtu anazungumza anasema, unajua Yaani fulani nilidhania mtu, lakini kumbe sio mtu hata kidogo. Yule amekuja Dar es Salaam, amefikia nyumbani kwangu hapa Msasani. Ndio nimemkaribisha nyumbani kwangu. Amekaa kwangu miaka miwili. Nimemsaidia mpaka kutafuta kazi. Leo simuone amefanikiwa vile. Lakini siku anaondoka nyumbani kwangu, yani yule sio mtu hata kidogo. Hata kusema asante tu ameshindwa. Kumbe kilichomuondoa katika nafasi ya kutokuwa mtu sio kwamba ulitaka kitu kikubwa sana, lakini aspect tu ya kushukuru. Unaweza ukawalaumu wanadamu, lakini pia ndivyo Mungu anavyolaumu katika mbingu juu yangu na juu yako. Unamwona yule pale amekaa kwenye ibada, tena kwenye kwaya kuu, unadhani mtu? Amekaa kwenye kwaya vijana, unadhani mtu? Sio mtu hata kidogo. Amekaa kwenye baraza la wazee, unadhani mtu? Sio mtu hata kidogo. Nimemtendea hili na hili na hili, nimemtoa ICU, alikatiwa tamaa kabisa yule, lakini hata kusogea madhabahuni kushukuru hajashukuru. Kama tunaweza kuwalaumu wanadamu wenzetu kwa vipimo vyetu, vipimo vya mbingu ni zaidi juu ya wema wa Mungu aliyotenda katika maisha yetu. Mara nyingine wachungaji tukihubiri kuhusu utoaji, tukihubiri kuhusu mavuno, tukihubiri kuhusu kumtolea Mungu, mnadhani kana kwamba bajeti yetu ya mshahara imepungua ndio tunakazia labda. Mimi wanaambia watu, yani ninyi mtoe msitoe, madamu Mungu ametuita atatutunza. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashirikisha kutoa kwa sababu ni sehemu ya ninyi kupokea wema na baraka za Mungu. Daudi anaona la kwanza kwamba Mungu anastahili kushukuriwa. Lakini la pili linalomsukuma Daudi kusema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea, ni kujua ni wapi Mungu alikomtoa. Alijiangalia pale alipo Daudi, sasa ni mfalme, anazungukwa na ulinzi wa majeshi, ana watumishi wanaomtumikia, ana ukwasi, utajiri wa kutosha. Anajiangalia kwamba leo nina marafiki wengi ambao mwanzo sikuwa nao. Nani aliyetenda wema huu? Anasema bila shaka si mwingine, ni Mungu. Na kama ni Mungu siwezi kukaa kimya. Kwa hiyo Daudi aliangalia Mungu alikomtoa. Na mara nyingi wanadamu tunasahau tulikotoka. Na tunaposahau tulikotoka, Mungu alikotutoa, tunafika mahali tunajikinai. Tunadhani tulivyo navyo, mahali tulipo, uwezo tulionao na kila tulionalo ni kwa nguvu zetu, ni kwa uwezo wetu. Daudi alijua Mungu alikomtoa. Sasa sio wote wanasoma Biblia. Kwa hiyo tupitishane kidogo, Daudi alitolewa wapi? Unaosoma Biblia mnafahamu Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya mzee Yese. Mtoto wa mwisho. Na ni kipindi kile Sauli ameasi. Baada ya kuasi Sauli, Mungu akamtuma nabii Samuel, akamwambia nenda katika nyumba ya Yese. Miongoni mwa watoto wa Yese mmoja utampaka mafuta awe mahali pa Sauli kuwa mfalme. Samuel akapeleka ujumbe katika nyumba ya Yese kwamba kesho majira haya nitakuwa hapo nyumbani kwa ibada ya kumpaka mafuta mmoja wa watoto wako awe mfalme mahali pa Sauli. Yese akapokea ujumbe kwa furaha, akawaalika watoto wake jioni ile kwamba mjiandae kwa ibada ya kesho, miongoni mwenu mmoja atapakwa mafuta kwa mfalme katika taifa la Israeli. Lakini alipowaangalia na kuwaandaa kwa ajili ya ibada ya kesho, akakumbuka kwamba kuna kondoo ambao lazima waende malishoni. Na alipoangalia kwa haraka haraka na ujumbe wa siku ya kesho, alipofika kwa Daudi akaona huyu hana sura ya kuwa mfalme, huyu hana sura ya kuwa mtawala. Kwa hiyo akamwambia, bwana mdogo, kesho tukiendelea na ibada maalumu, wewe utakwenda porini kwenda kuangalia kondoo, kuwapeleka malishoni, kwa sababu ujumbe unahusu mtoto mmoja kuwa mfalme. Akimwangalia Daudi hana personality ya kuwa mfalme. Na siku ya pili ilipofika, watoto wote wakawepo mahali pale, lakini Daudi akaelekea porini alikopelekwa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, shauri la Bwana katika maisha yako ndilo litakalosimama. Wacha wakupeleke wanakokupeleka. Sana ratiba ya Mungu, kilichokusudiwa kwako lazima kisimame. Na unajua wanadamu wana viwango vyao, wanadamu wana namna zao za kutazama mambo, na wengi mnasumbuka kwa sababu ya mashauri ya wanadamu. Wewe hukuwekwa kwa mashauri ya wanadamu.
Daudi hakuwekwa kwa mashauri ya wanadamu. Na kwa sababu Daudi alimwamini Mungu, alisema wacha niende porini, kwa sababu Mungu wangu ni Mungu asiyefungwa na mipaka ya namna yoyote. Akaenda porini. Na kosa alilofanya Yese ndio kosa ambalo wazazi wengi hata sasa wanalifanya. Unaweza kuwa na watoto watano sita, afu ukawaangalia wa kwanza ukasema huyu faida, wa pili ukimwangalia huyu faida, wa tatu huyu faida, wa nne faida, wa tano faida, mwingine ukasema huyu hasara, hata hiyo ada nalipa tu. Na miongoni mwenu mko mahali hapa, familia ziliwahesabu hasara, lakini leo hakuna kikao kinachofanyika katika familia mpaka umeulizwa, umetoa mawazo yako, wewe ndio umekuwa na sauti. Kama sio Bwana Israeli na aseme sasa. Ndivyo ilivyotokea kwa Daudi, alihesabiwa si kitu, na ndio wanadamu walivyo. Ushawahi kwenda kwenye kikao cha harusi au cha kitu fulani, alafu mmekutanika watu karibu 10, 12, alafu anasimama mmoja anasema unajua muda wa kwanza umefika lakini hatujatimia, ngoja tukitimia tutaanza kikao. Tunajihesabu mbona tuko 10 hiyo? Hata tukitaka mwenyekiti anaweza akachaguliwa, katibu, lakini kwa nini hatuanze? Hatujatimia. Alafu anaingia mmoja tu, akishaingia kwanza unashangaa automatically wote watu wanasimama, wanamsalimia, hapo mwingine anatangaza, nadhani sasa tumetimia, tunaweza kuanza kikao. Unajiuliza swali, tulikuwa 10 hapa hatujatimia, lakini kaingia mmoja ametimia. Kumbe unaweza kuwemo katika jamii usiwe na namba. Wacha wasikupe namba. Katika saa ya Mungu yuko anayetoa namba katika maisha yako. Wasiokuhesabu wataweza kukuhesabu. Na miongoni mwenu muko mahali hapa hamkuhesabiwa hata katika familia. Hata taarifa za msiba tu katika ukoo, mtu akifariki huzipati. Unakuja kusikia kwa mtu baki, pole pole ya nini? Wewe umefiwa na shangazi yako, kumbe kafa. Hata za msiba hupewi. Achilia mbali zile za taarifa sijui za msingi, za msiba tu ulikuwa upewi. Lakini leo kila mmoja kasevu namba yako. Kuna watu hapa wanapohubiri wanasema baba askofu ni kama amepewa faili langu. Mimi sina faili lako, lakini mbingu zina faili lako na zinazungumza na wewe asubuhi ya leo. Mungu ndiye aliyetenda na ndiye anaendelea kutenda. Daudi akapelekwa porini, amekaa porini. Samuel amefika mahali pale katika nyumba ya Yese kwa ajili ya kumpaka mafuta mmoja kwa mfalme. Wakawekwa pale kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kila anayepita, najaribu kupiga picha, ni kama vile Samuel ameshika kichupa cha mafuta, alafu anapita wa kwanza, anamwangalia, anakuta hakuna connection na kile kichupa. Anapita wa pili, hakuna connection. Wa tatu, wa nne, wanaisha wote. Anamuuliza, watoto wako wote wameisha? Anasema, kamebakia kamoja. Kako wapi? Anasema kako porini. Akamwambia, sikiliza, hapa ibada haiendelei. Haijalishi kama imefikia kwenye antifona, haipo ikielekea ushirika mtakatifu, ibada haiendelei mpaka hako kamoja unachokasema kaletwe. Iko saa baadhi yenu mko mahali hapa, watu waliwaondoa katika utaratibu, lakini Mungu alisimamisha ratiba mpaka mkasogezwa katika nafasi yenu. Kama siyo Bwana Israeli na aseme sasa. Daudi alitengwa na baba yake. Muko ambako mulitengwa na wakuu wenu kazini, muko ambao mulitengwa na familia zenu, muko ambao mulitengwa na mkalia machozi na hakuna aliyeona thamani ya machozi yenu. Pale ambapo wanadamu hawakusikia, mbingu zilisikia na Mungu akakuinua akakufikisha mahali ulipo. Sio jambo la kukaa kimya. Daudi akaitwa mahali alipokuwa. Inawezekana wakati Daudi anafika mahali pale kwenye uwanja wa ibada, Yese na wengine waliangalia pembeni kwamba sasa ni saa ya aibu. Kasema akaitwe Daudi. Daudi mwenyewe anamfahamu. Alipotokezea tu Daudi, Samueli akasema, tazama huyu ndiye Masihi wa Bwana. Wanadamu wanaangalia umbo la nje, lakini Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu. Nataka nikwambie ambaye uko mahali hapa, mahali ulipofika sio kwa nguvu zako, sio kwa uweza wako, bali ni Bwana aliyekusimamia na kukutetea na kukuketisha panapo nafasi. Kuna wengi tukishayaona mafanikio tunadhani ni kwa nguvu zetu, tunadhani ni kwa uwezo wetu. Maisha haya kwa nguvu zetu hatuwezi. Ulimwengu tulionao umejaa changamoto, umejaa vipingamizi, umejaa vizuizi. Ni Mungu anayetenda katika kiwango ambacho hata akili za kibinadamu haziwezi kuwa na majibu. Nakumbuka siku moja mtoto wetu wa pili Japhet, ambaye sasa hivi yuko form 1, akiwa darasa la kwanza wakati huo, siku ametoka shule, amekuja na matokeo darasa la kwanza, amekuwa wanne katika watoto 40 darasani. Nikamwambia Japhet, okay, kama mzazi najua amefanya vizuri, lakini lazima nimuonyeshe kwamba anapaswa kufanya vizuri zaidi ya hapo. Nikamwambia Japhet, wanne, kwa nini Uwe wanne? Kwa nini usingekuwa katika nafasi nzuri zaidi? Akaona nimekasirika. Na alipoona nimekasirika, sasa anafanyaje? Akanijibu, kwa sababu huu ni muhula wa kwanza, nipe nafasi, muhula ujao nitasogea. Nikamwambia, una uhakika utasogea? Akasema, baba, nina uhakika nitasogea. Nikamwambia, niambie, una uhakika gani muhula ujao utasogea? Akaniangalia afa akanijibu akasema, nina uhakika nitasogea kwa sababu aliyetokea wa kwanza baba yake anamhamisha shule. Nikacheka kama ulivyocheka. Unajua kwa nini alinijibu hivyo? Kwamba nataka asiwe wanne, asogee aidha awe watatu na kuendelea huko mbele. Lakini ndani ya akili yake anawaza hivi, huyu mzee anasema nisogee, huyo wa kwanza anamjua, huyo wa pili anamjua, huyo wa tatu anamjua, mwalimu wa hilo somo anamjua, au anasema tu nisogee nisogee. Sasa akakumbuka ashukuriwe Mungu ambaye katokea wa kwanza, nilisikia akiniambia baba yake muhula ujao anamhamisha. Kwa hiyo huyu wa pili atakuwa wa kwanza, wa tatu atakuwa wa pili, wa pili atakuwa wa kwanza, alafu mimi hesabu ni ndefu hivyo hivyo mlivyoelewa. Lakini alichokiona yeye ni kwamba huyu wa tatu, hii nafasi itakuwa wazi, yeye aliye wanne atakuwa watatu. Muhula wa pili ukafika. Bahati mbaya au nzuri, aliyetokea wa kwanza baba yake akahairisha kumuhamisha. Halafu Jafet hakuniambia. Kumbe ana struggle muhula mzima. Umefika mwisho wa muhula, analetea majibu, nafungua, ametokea wa kwanza katika darasa lile lile. Ni nani aliyefanya kama sio Bwana? Wengine mko mahali hapa, Mungu alichofanya kwenu, amewaandalia meza katikati ya watesi wenu, amewainua katika viwango vya juu kinyume na watu walivyotarajia. Mungu alichofanya kwa Jafet ni kumwambia kwamba mimi ili nifanye, sihitaji nimhamishe huyu wala yule, kwa sababu wema wa Mungu ni zaidi ya changamoto tunazopitia juu ya mambo yanayotukabili. Na wengine ushuhuda huo unaishi katikati yenu. Umefika mahali ulipo, sio kwamba una akili sana, unafahamu. Darasani wako waliokuwa na akili kuliko wewe, yapime maisha yao na maisha yako sasa jinsi yalivyo. Ni tofauti. Nani amefanya? Ni Bwana. Ni Bwana. Wengine mlinyanyasika sana, lakini Mungu ametenda. Kumbuka ulikotoka. Vuta miaka 30 nyuma, ulikuwa katika hali gani? Kama ingewezekana tukaletewa screen hapa ya muujiza ikashuka hapa, halafu kila mmoja tukaanza utambulisho, huyu ndio alivyokuwa miaka 30. Kuna watu wangeweza kujikataa, huyu sio mimi kabisa. Lakini wema wa Mungu umetuondoa utukufu hadi utukufu, nguvu hadi nguvu. Daudi aliyekuwa amekataliwa akaambiwa huyu ndiye Masihi wa Bwana. Kilichofanyika baada ya pale nakipenda sana kwa Daudi. Baada ya kupakwa mafuta, Daudi akaelekea porini. Sasa fikiria kama ingekuwa ndio wewe na mimi, kuna kitu cha kujifunza. Umepakwa mafuta kwa mfalme, baada ya kupakwa mafuta ungeelekea wapi? Ikulu kabisa, au kwenda kufanya shopping. Lakini Daudi akarudi ikulu, akarudi porini. Kwa nini? Kuna saa ya kupakwa mafuta na kuna saa ya kutumika kwa mafuta uliopakwa. Hili ni somo pia. Kuna watu, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini subiri saa ya Mungu aliyokusudia kitumike ambacho kimo ndani yako. Nimesema hii kule kwetu Anglican. Nakuta mtu Mungu amemtumia siku moja akakemea pepo akatoka, akafanya hivi, akahubiri, akabarikiwa watu. Kutoka hapo nataka yeye ndio awe mtume na nabii wa mahali hapo. Hapana. Iko saa ya kupakwa mafuta, iko saa ya kuinuliwa kwa mafuta yaliyopakwa ndani yako. Daudi akarudi porini. Amekaa porini, Israeli wanapigana vita na Wafilisti. Wanachaguliwa kupigana, Daudi hakuchaguliwa. Wakachaguliwa wengine, alionekana hawezi. Anarudi nyumbani kuangalia ndugu zake, babake anamwambia afadhali umefika, ndugu zako wamekwenda vitani, wapelekee chakula. Anafika katika uwanja wa vita, anapelekwa kule sio kama mpiganaji, bali kwenda kuandalia chakula askari waliokwenda vitani. Wacha wafunge mlango katika maisha yako, yuko Mungu anayefungua milango katika jinsi ya tofauti na ya ajabu sana. Nataka niwaambie kitu hiki, katika maisha haya wanaokupinga ni wengi. Na mtu mmoja Eric Shigongo aliandika katika makala moja akasema, katika maisha haya ili ufanikiwe unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi na kufika mbali unahitaji maadui. Kila aliye na Mungu, kila uadui ni ngazi ya kumuinua katika upeo na daraja jingine. Daudi akaambiwa aende vitani kama tarishi. Amefika mahali kule vitani, akawachia vyakula ndugu zake, Anauliza vita vinaendeleaje hapa? Akasema vinaendeleaje? Hapa kuna jamaa mmoja aitwa Goliati yuko upande wa pili kule. Kila siku asubuhi anakuja, salamu yake ya kwanza ni matusi. Anatakiwa atoke shujaa mmoja kutoka huko apambane naye. Daudi akauliza, wameshaenda wangapi? Inawezekana alijibu, wameshaenda wangapi? Umemuona au unazungumza tu? Kama humjui subiri. Katika mazingira hayo Daudi akamwambia, ombeni mfalme ajiandae, mimi kesho nitasimama. Asubuhi Daudi akajiandaa, Goliath akajiandaa. Na inawezekana usiku kucha Goliath aliongeza mazoezi kwamba kama hawa wameleta shujaa leo wamejiandaa kweli kweli. Wakati Goliath anafanya mazoezi, Daudi alikuwa anafanya nini? Anaongeza zaburi. Jeshi lijapojipanga litajikwaa na kuanguka. Anaamka asubuhi, Goliath anaanza kutukana na kutukana. Daudi anatokea. Maandiko anasema upande wa Daudi kulikuwa hakuna mbeba ngao. Upande wa Goliath kulikuwa na mbeba ngao. Unadhani kwa nini upande wa Daudi hakuwa na mbeba ngao? Kwa sababu kila aliyeambiwa aende akawe ngao kwa Daudi alisema nani akafe mwanzo? Walikataa. Yako mapito katika maisha haya, wote watakuacha peke yako, na ni Mungu anaruhusu ili Bwana akitenda ujue ni Bwana aliyeingilia kati katika vita yako, ajitwalie yeye utukufu peke yake. Daudi akamkabili Goliath. Maandiko yanasema Goliath akatukana alivyotukana. Alafu napenda maneno ya Daudi, akasema sikiliza, unanijia na silaha na ulivyojiandaa, mimi nakujia wewe na jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Kwa lugha nyingine Daudi anamchonganisha Goliath na Mungu. Usipambane na adui yako, mchonganishe adui yako na Mungu, kwa sababu Bwana ni Bwana wa vita, atapigana upande wako. Na kwa sababu Bwana aliyetukanwa ametajwa, alishuka. Lile jiwe hata kama lingeelekezwa porini bado lingekwenda katika paji la Goliath, kwa sababu Bwana aliyetukanwa ameshuka. Daudi akarusha lile jiwe likampiga Goliath. Maandiko hayaelezei mpiga ngao, mbeba ngao aliishia wapi. Inasema Daudi alishuhudia Goliath ameanguka. Inawezekana wakati Goliath ameanguka watu wakasema amejifanyisha, ni staili yake tu. Daudi akasogea, upanga alioandaa Goliath kumkata Daudi, akauchomoa Daudi akakata kichwa cha Goliath. Wengine mko mahali hapa, silaha zilizopangwa kwa ajili yenu ziliwaangamiza adui zenu. Nani alibadilisha hilo? Ni Mungu. Sijui kama mnanielewa ninachokisema. Niliwaambia mfano huu mahali fulani. Hata maisha yetu tulionayo. Jiulize, unasafiri wengi hapa na magari kwenda mikoani, unakuta magari yameanguka kwa barabarani. Umewahi kujiuliza kwa nini sio la kwako? Umepanda basi, sio la kwako. Wengine mnasafiri angani, mnafahamu inatokea angani kila leo. Kwa nini sio ajali hiyo ya ndege sio ya kwako? Nani amekukinga? Uko hai sio kwa sababu ya uwezo ulionao, ni kwa sababu uhai wetu umefichwa na kuhifadhiwa katika Yesu Kristo. Wema wa Mungu umetuzunguka kila mahali. Mimi nimekulia Pemba. Nikasema nitasema mfano huu kwenu. Nikiwa Pemba, mmoja katika wanafamilia aliugua, akalazwa katika hospitali moja ya Wete inaitwa. Ni kutoka nyumbani kwenda hapo hospitali kama muda wa dakika 45 au saa moja. Kitanda alichokuwa amelazwa hospitali yule ndugu ni cha tatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Sisi tulienda usiku wa tatu kumuona. Fika mahali pale, yule bwana hatukumkuta hospitali, ilikuwa saa 10. Tukatafuta hospitali nzima hayupo. Tuliporudi nyumbani tukamkuta mtaani anatembea, anachechemea. Tukamwambia, ndugu, mbona uko huku, umeruhusiwa? Akasema sijaruhusiwa. Kwani vipi? Akasema tumeenda hospitali hatujakuona. Akasema mmeenda pale? Tukamwambia ndio. Mmefika? Tukamwambia ndio. Akamwambia kitanda cha kwanza pale mmekuta mtu? Tukamwambia hatujakuta mtu. Cha pili? Tukamwambia hatujakuta mtu. Akamwambia pale hospitali hapafai. Tukamwambia kwa nini hapafai? Akamwambia sikilizeni bwana, kile kitanda usiku wa kwanza, kitanda cha ile hospitali usiku wa kwanza, kitanda cha kwanza kafa. Usiku wa pili, kitanda cha pili kafa. Tukamwambia kwa hiyo? Akasema kwa hiyo huu usiku wa tatu. Akasema ile hospitali pale haifai, pale watu wanakufa kwa foleni, mimi sirudi. Tukamlazimisha na kumlazimisha, alikataa kurudi, alibakia nyumbani. Lakini hakupita miezi mingi akafariki akiwa nyumbani. Ngoja niseme neno hili, upo mzima, nipo mzima, sio kwa sababu tumekwepa foleni ya kifo, bali uhai wetu umefichwa na kuhifadhiwa katika Yesu Kristo. Ni Mungu ambaye ametusimamia katika yaliyo mengi. Tuki ya tafakari hayo yote, tunarudisha shukurani gani mbele za Bwana? Tunarudisha shukurani gani mbele za Bwana? Kabla ya kuhubiriwa na mimi na waliotangulia wote na watakaokuja, maisha yako yanatosha kuwa mahubiri. Maisha yangu yanatosha kuwa mahubiri. Neno mlilochagua la mavuno mwaka huu lina kichwa kinachosema kumtolea Mungu kwa hiari. Hiari hiyo inasukumwa na wema na fadhili za Mungu alizotenda katika maisha yako. Hauhitaji kwaya nzuri ikuimbie. Unajua mavuno ya safari hii hatukutoa vizuri. Unajua kwaya zilizoalikwa zinahusiana nini na salio lako? Ni sababu tu. Zinahusiana nini na wema wa Mungu kwako? Ukimjua Bwana utatoa, na ukitoa sadaka, ili iwe sadaka lazima itoke ikiwa moyo yani umeguswa. Sadaka ambayo haijakugusa mwenyewe, yani ikawa na maumivu kwako, haiwezi kugusa moyo wa Mungu. Labda nikupe ushuhuda huu wa mwisho juu ya sadaka inayouma. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa au naongea peke yangu? Kumrudishia Bwana kwa wema aliyotutendea. Labda kabla sijasema ushuhuda wa mwisho, unaweza kujiuliza maswali, namshukuru Mungu kwa lipi wakati na changamoto nyingi? Namshukuru Mungu kwa lipi? Kwa familia. Kuna sababu gani ya kumshukuru Mungu kwa mume huyu niliye naye anavyonitesa? Kuna sababu gani ya kumshukuru Mungu kwa mke huyu anayenisumbua? Watoto hawa wanaonisumbua? Mtu mmoja alipiga simu akasema, unajua naomba mnisaidie. Mke wangu wakati tumeoana kwenye simu alinisevu Hani. Baada ya mwaka mmoja Mungu akatupa mtoto, nikakuta kanisevu Baba Joyce. Akasema imetoka Hani Baba Joyce. Baada ya miaka 4 tulipata watoto wawili, nimechungulia kwenye simu yake kanisevu mzazi mwenzangu. Lakini hayo yote hayakunisumbua. Joyce kweli ni mwanangu, mzazi mwenzake kweli mzazi mwenzake. Ila juzi nimechungulia nimekuta kanisevu majanga. Unamwambiaje Mungu asante na mume ambaye umemsevu majanga? Hata kama hujamsevu katika simu, moyoni unajua ulivyomsevu ni nani. Kama ni mke, kama ni watoto. Nataka nikwambie neno hili rahisi tu nielewe. Unaweza ukalaumu kwa ajili ya mume, mke anaye uliye katika changamoto. Kabla ya kulaumu, kuna wengine hata huyo majanga hawana, wanatamani wawe naye. Watoto hawa wanaokusumbua, wengine hata hawa wanaosumbua hawana. Kwa hiyo uangalie wema wa Mungu kwanza, angalia yale mazuri ya Mungu kwanza yaliyopo kuliko yale yanayopungua. Kwa kufanya hivyo kutaruhusu Mungu ayashughulikie yaliyobaki katika maisha yako. Sasa nimesema nimalizie na ushuhuda huu wa kwangu mwenyewe. Nikiwa masomoni Marekani, nikaalikwa na mchungaji Ipiana Mwakabonga ambaye yuko Marekani, mchungaji wa KKKT, akanialika kwenye kanisa lake Ohio, nikahubiri kwenye ibada ya Watanzania. Wakati nimeenda kule, nikafikia kwa dada yetu mmoja wa familia. Yule dada ni Mtanzania, lakini asubuhi anashiriki katika makanisa mengine ya tofauti. Kwa hiyo akaomba tuende pamoja, tukaenda wote huko ili jioni niende katika ibada ya Tanzania. Tukiwa katika ile ibada ya watu wa Western Africa, akanitambulisha kwa askofu wao, kama huyu ni mchungaji wetu kutoka Tanzania wakati sijakuwa askofu. Yule askofu wao akanipokea, akanikaribisha siti ya mbele kabisa. Na wakati huo nakwenda Marekani, nakwenda kule nilikoalikwa, ilikuwa wiki hiyo nimepigiwa simu na mke wangu, ana shida ya hela. Sio nyingi, lakini kwangu zilikuwa nyingi. Alikuwa na shida ya 500,000. Sina. Na sina cha kufanya. Sasa unajua kama tulivyo wanaume tuna kawaida moja. Wakina mama naomba niwape siri. Wanaume wote mkituomba hela au kitajia jukumu la kifedha kama hatuna kwa wakati huo, jibu tunalojibu ni hili: usijali, kuna mambo unayashughulikia. Huwa hatuna jambo lolote. Huo ndio ukweli. Huwa hiyo ni kauli tu ya kuatia moyo. Unasemaje sina mwanaume? Kwa nini nikamjibu nikamwambia okay, usijali, 500,000 kuna kitu nashughulikia. Sikuwa na issue yoyote. Nikamwambia Mungu, natakiwa 500,000, sina hela. Mfukoni nilikuwa nina $5 tu. Sasa Ipiana amenialika niende kule, nikatoka nikaenda. Nimefika pale wale wenyeji wangu sasa basi asubuhi tukashiriki ibada ya pamoja mahali pale. Nikamwambia sawa, tukaenda. Fika pale tumeshiriki ibada ile, nikaalikwa na mchungaji wao, nikakaa mbele. Mahubiri ya siku ile ilikuwa ni kuhusu utoaji. Na mhubiri akagonga kweli kweli kuhusu kumtolea Mungu sadaka. Mimi nilishapanga naingia ibada hii mfukoni na $5, sitoi hata shilingi moja. Kwanza Mungu mwenyewe anajua nina $5 tu hapa. Kama vile ambavyo kuna wengine hapa mchungaji Kijana alipozungumza, mwingine anasema wewe zungumza, ukimaliza hapa haitoki ya jumuiya, haitoki ya familia, haitoki ya mtu binafsi. Kwa nafikiri hatuelewi, tunaelewa. Ni mpaka wema wa Mungu tu ukutembelee.
Unajua nikasema hapa wewe hubiri unavyohubiri. Kwanza mahubiri yenyewe ya Kiingereza haya. Najifanya kama sijaelewa vizuri. Muda wa sadaka umefika, watu waendelea kutoa. Sauti ikaniambia toa hiyo dola 5. Nikasema natoaje dola 5 wakati nimebaki hiyo hiyo? Toa dola 5. Ikanisukuma ikanisukuma. Mwisho nikasema nisipotoa hii dola 5 nitakuwa nimekosana na sauti ya Mungu. Na hata nisipotoa hii dola 5 haiwezi kujibu jawabu la 500,000 ambazo natakiwa nizipeleke wapi? Tanzania. Kwa hiyo akasema mimi natoa kwa sababu hakuna leo kutoa kwa Mungu akafilisika. Nikanyanyuka nikakaa kwenye foleni, shetani ananiongoneza, tumia akili yako vizuri. Nikapanga foleni mpaka mwisho, nikaachia dola 5. Nimerudi kwenye kiti, shetani ananiambia, yani kama kuna siku kutumia akili ni hii. Kwanza kale kadola kako 5 kameongeza nini kwenye zile dola za watu mlizojaa? Hatuongezi katika kapu, tunaongeza katika madhabahu ya Mungu tunayemtolea. Unajua nimemaliza ibada, tumetoka nje na mwaga yule askofu wao akasema, "Oh Jackson, unarudi lini chuoni?" Nikamwambia nitarudi chuoni kesho asubuhi. Akasema basi kama hujaondoka nisubiri dakika 5, naenda ofisini. Akaenda ofisini. Wenyeji wangu wakaja. Ah, Father Jackson tuondoke. Nikamwambia okay, lakini askofu wenu akasema nimsubiri kidogo. Ah, basi msubiri utatukuta kwenye gari. Nikamwambia sawa. Wakaenda kwenye gari, nimebaki pale naimba moyoni, tenda muujiza. Dola 5 imeshaondoka. Kwa hapa ninamwangalia ni Bwana tu kama Zaburi, macho yangu ya kuangalia wewe, nimeinua macho yangu wewe kwako wewe uketie mbinguni. Baadaye anarudi yule askofu akasema, basi najua unakwenda chuoni, sisi wa Afrika kwa ukarimu wetu hii bahasha itakusaidia maji njiani. Nikachukua bahasha nikamshukuru. Nikaondoka na wenyeji wangu, tumefika nyumbani. Tunafika nyumbani, Father Jackson tuwekee juisi. Nikamwambia subirini kwanza, naenda chumbani, nina bahasha. Fika chumbani nikafungua bahasha. Inawezekana ni hela ndogo sana kwako, ndogo kabisa. Lakini kwangu ni muujiza ambao sitausahau maishani mwangu, kwa sababu najua Bwana alikonitoa. Nafungua kwenye bahasha nikakutana na dola 500 zimejipanga 100 100 100 500. Kwa rate ya wakati ule ukichange dola 500 ni 800,000. Akili ikaniambia, yani nimetoa dola 5 nimepata 500. Ningetoa 10 zingekuwa 1000 hizi. Kwa hiyo pale pale nikatamani ningetoa zaidi. Ulivyo navyo havikutoshi na havitakutosha. Utoshelevu wetu ni katika madhabahu ya Bwana, kama sio Bwana yeye ambaye halali wala hasinzii, aliye mlinzi wa Israeli. Hatupo tulipo kwa sababu ya uwezo wetu. Unajua, nikarudi chini nikashare ile testimony na wale ambao niko nao pale ndani, tukamtukuza Mungu. Alafu nikapiga WhatsApp call kwa mke wangu nikimuuliza, ulisema unataka kiasi gani? Kwa sababu kuna mambo nilikuwa ninayashughulikia. Kumbe sikushughulika na lolote, lakini mbingu zilishughulika kwa ajili yangu, kwa sababu nilijiachilia mbele ya Bwana. Nataka nikwambie, yako mambo umeshughulika kwa nguvu zako, umeshughulika kwa uwezo wako, jitolee katika njia ya matoleo. Bwana atafanya katika maisha yako. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.